Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Makondeko. Happy birthday to you. Flash ya Radi.
TheSniperone, Flash ya Radi, baba la baba, nabii muuaji, nabii aliyebeba hatima za watu, nabii ambaye ni mkombozi wa watu, amezaliwa. Nabii wa baraka, libarikiwe tumbo lililomzaa TheSniperone Flash ya Radi. Kwa kweli Mama Mariam apokee maua yake. Amekuwa ni faraja kwa watu wengi, amekuwa ni baraka kwa watu wengi. Hakika kuzaliwa kwake, siku ile aliyozaliwa, hata malaika mbinguni walisherekea, walifurahi, maana ukombozi kwa mwanadamu umeingia. Angalia jinsi watu waliokuja hapa wanaponywa, angalia wafu wanavyofufuliwa, angalia wagonjwa wanavyoponywa, angalia watu ambao wanakuja wamevunjika mioyo, wamekata tamaa, wanakutana na baba ambaye anawakumbatia, wanakutana na nabii ambaye anatabiri na inatokea kwako. Nabii anabadilisha mabaya ambayo watu wamekusudiwa ama wameandaliwa na wabaya wao, anabatilisha, anawapa maisha. Wako waliokutana na nabii wamejenga nyumba zao, wanaendesha magari, wengine matasa, wamepokea watoto, wengine wako Ulaya, wengine wako Oman huko, Asia huko, Amerika huko. Yote ni kwa nabii Joshua Makondeko. Vitu vilikuwa vimekwama, lakini nabii amevikwamua. Nabii anakuwa na operation hapa za ukombozi kila itwapo leo. Yote ni kwa ajili ya kuwakomboa watu, si kwa ajili yake. That's why tunasema tumepata mkombozi, ni neema. Yesu akasema hakuna awezaye kuja kwangu asipoitwa na Baba. Na ili Mungu akukomboe lazima mtume mkombozi, na mkombozi huo tumempata TheSniperone. Hata wana wa Israeli walitolewa utumwani Misri kwa mkono wa Nabii Musa. Musa aliandaliwa na Mungu zaidi ya miaka 80 kwa ajili ya kuwakomboa wana wa Israeli. Hata nabii muuaji, Nabii Joshua Makondeko ameandaliwa na Mungu. That's why tumeona tunakombolewa. Watu mmekuja hapa hatufai kitu, lakini ametengeneza maisha yetu, amebadilisha historia zetu, zimekuwa mpya. Tulikuwa hatuonekani, sasa hizi tunaonekana. Ni Nabii Joshua Makondeko, nabii muuaji. Happy birthday TheSniper. Happy birthday Nabii Joshua Makondeko, nabii muuaji. Wewe ni baba na ni zaidi ya baba. Baba anafundisha, baba anakemea, baba anaonya, hata ikibidi kwa bakora. Lengo, baba mzuri anatamani kuona watoto wake wanafanikiwa. Baba mzuri anaona future ya watoto wake. Kabla ya mtoto hajaiona future yake, baba yake anakuwa amekwisha iona. Huyo ni baba mwenye maono. Ndio baba tuliyekuwa naye hapa, anaiona future ya mtoto, anajua mwanangu ni mtu fulani, ili afikie hali hiyo ni lazima nimtengeneze kwa njia hii na hii na hii. Na kwa kuwa yeye ni nabii, ana jicho la kuona. Achana na tukiachilia mbali ubaba sasa, yeye ni nabii, ana jicho la kuona. Kwa hiyo kuna faida ya kuwa na baba ambaye ni nabii, ana roho ya ubaba ndani na ana roho ya unabii ndani. Kwa hiyo tumepata double. Kwetu sisi very profitable. Yaani imekuwa ya faida kwetu mno. Na nikuambie tu wewe ambaye hauna baba kama huyu, tafuta yeye kuwa baba yako. Kama kuna tatizo la aina yoyote unalolipitia, ataliondoa, atalimaliza. Tukujuze tu, yuko nabii Tanzania, Nabii Joshua Makondeko amezaliwa.
Ajili ya ukombozi wa watu, kwa ajili ya hatima za watu, kwa ajili ya baraka za watu. Mimi nikimtafakari nakuta machozi yananitoka kwa sababu ya ukuu aliyokuwa nao, kwa sababu ya upako ambao Mungu amewekeza ndani yake, kwa sababu ya maarifa aliyokuwa nayo, hekima aliyokuwa nayo, akili kubwa, IQ ya hali ya juu mno ambayo Mungu amempa, na maono makubwa ambayo Mungu amempa. Nabii Joshua Makondeko ndiye mkurugenzi mkuu wa Eagles Media zote na mwasisi wa madhabahu ya Gathering of Eagles, kanisa la mabilionea. Niseme baba, heri ya kuzaliwa. Hakika wewe Mungu amekufanya kuwa nuru ya mataifa, na nuru yenyewe ni Yesu Kristo mwenyewe ambaye yuko ndani yako, mtenda miujiza, ishara, maajabu, asiyeishiwa na mafunuo, asiyeishiwa na nguvu, asiyeishiwa na upako. Yesu Kristo, Simba kabila la Yuda, anayewapandisha watu kwenye miamba wasioweza kuipanda na anayewashindia katika yale ambayo yalishindikanika kokote. Tumeona mahali hapa ukiyatenda miujiza ambayo si ya kawaida na ukitatua matatizo yaliyoshindikana kwingine kokote. Mahali hapa imewezekana, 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 imewezekana. Hakika wewe ni nabii, hakika wewe ni baba, na umekuwa ni tumaini kwa wengi, umekuwa uzima, umekuwa ni baraka na umekuwa ni mafanikio. Tumeona ishara, miujiza na maajabu isiyokuwa kawaida. Mungu akubariki babangu, TheSniperone Flash Radi. Mafuta mabichi yazidi kutiririka kila itwapo leo kwa ajili ya ukombozi wa watu na mataifa wapate kutambua neema hii kuu iliyo kubwa kiasi hiki. Mungu na akubariki. Hongera baba kwa kuzaliwa. Mungu azidi kukutunza. Niwaalike ninyi nyote mko na matatizo mbalimbali, njooni mahali hapa mtakombolewa. TheSniperone Flash Radi aliyezaliwa siku hii ya leo tarehe 31 mwezi wa 8, hakika utauona ukombozi wako. Maana yake umeshaingia kwenye hatima yako wewe kwa kupata habari tu za huyu aliyezaliwa. TheSniperone Flash Radi, baba la baba, I love you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Makondeko. Happy birthday to you.
Flash ya Radi.